Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Usisahau Babu Bidabida tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Naam, tunapatikana kuanzia asubuhi mpaka usiku. Inshallah kheri utapata process zote. Pia tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Okay. Leo mada yetu ni kujaza watu dukani, yani mvuto wa kujaza wateja dukani kwako. Nifanye nini ili wateja wasipungue katika duka langu? Nifanye nini ili wateja wasipungue katika duka langu au biashara yangu? Ungana na Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Usisahau kwamba nina vitabu vingi kabisa na ni vitabu ambavyo vizuri vya kukufanya wewe kupata elimu hii pasipokuwa na shaka ya aina yoyote ile. Elimu ya YouTube haidheeki, lakini pia elimu ya vitabu haifi. Ina maana kitabu utakitunza enzi na enzi. Usijali, nina kitabu kinachoitwa Magic Book. Kitabu hiki ni kikubwa, kinauzwa kwa shilingi 200,000, kimeeleza uganga wa aina zote. Na kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi, kitabu hiki nakiuza kwa shilingi 50,000. Kitabu hiki kimebezi kwenye masuala ya mitishamba. Nina kitabu kinachoitwa Abjadi Sahihi. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 15,000 za Kitanzania. Kitabu hiki nimeeleza ndani maajabu ya herufi za alifu, alifu zile alfabeti, herufi za abjadi. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Ulimwengu wa Matarasimu. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Ni kitabu kizuri, nimeeleza matarasimu tu. Pia vile vile nina kitabu kinachoitwa Furaha za Allah. Kitabu hiki bwana utakipata kwa shilingi 5,000. Kitabu hiki nimeeleza dua zenye kumpeleka mtu peponi, dua zenye kumfungulia mtu biashara, namna ya kuswali, namna ya kutawadha, namna rahisi sana ya kufanya nyiradi zako binafsi zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ukihitaji elimu hii basi njoo ununue vitabu vyangu hivyo hapo. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Furaha za Allah namba 2. Kitabu hiki kitatoka wiki ijayo kwa uwezo wa Mungu inshallah heri, ama kuanzia sasa hivi muda wowote ule. Okay, twende kwenye key point. Kwa hiyo Babu Bidabida anasema kwamba ikiwa ni mfanyabiashara unataka dukani kwako wasipungue wateja, basi fanya hivi. Chora tarasimu hili siku ya Jumatatu muda wa mapenzi, yani saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Chora kwa kutumia zafarani na maji ya kufufuka. Nikisema maji ya kufufuka ni maji ya Wakristo wanayofanyiwa ubatizo. Yani wewe unachota yayo maji, kama ikiwa wanafanyia ubatizo katika karo lao binafsi basi itakuwa vizuri, au mtoni, ziwani, baharini, basi chota pale wanapofanyia ubatizo. Naam, na imani hapo umenielewa kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo maji hayo utachota kidogo tu, utachanganya na zafarani yako kidogo tu utachanganya. Baada hapo ndio utatumia kuchora hii talasimu lako. Sawa sawa kabisa. Baada ya kuchora tarasimu hili sasa, kisha ifushe kwa kutumia udi au ubani mzuri wa kunukia, mfano ubani maka au ubani zuhura au udi wowote hata wa Shivam, Shiva Shakti au udi wowote wa Rozi, Sandar na kadhalika. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukafusha kwa kutumia ubani huo. Baada ya hapo sasa utaichimbia au itundike au iweke kwenye pesa zako na kadhalika. Chagua njia moja wapo, au kama ukizifanyia zote itakuwa ni bora zaidi na zaidi. Naam, kuanzia hapo sasa watu watakuwa hawapungui katika duka lako. Kwa hiyo hii nimeitoa kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu na nimeitoa kwa ridhaa ya mwalimu. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wangu nakupa ili mradi uweze kufaidika na wewe inshallah heri. Lakini pia usisahau tunapatikana kwa namba za simu zifuatazo 0765458910. Hizi ni namba za Babu Bidabida, au utaanza na +255 765458910 kama upo nchi za nje. Lakini pia vile vile Babu Bidabida anasema kwamba ukimpigia ukiona hapatikani, aidha hapokei simu kwa wakati, basi mpigie sekretari wangu ama piga namba za ofisi zinazopatikana muda wote 07 18946668. Namba hizi bwana zinapatikana muda wote kabisa. Hatuna mengi ya ziada sana. Usikose mafuta yangu ya ajabu, mafuta yenye uwezo wa kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai kwa uwezo wa Mungu. Bye bye, asanteni sana. Wabillahi tawfiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.